Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri hiki cha watoto, ninakusalimu katika jina la Yesu na ninakukaribisha sana uweze kuwa pamoja nami kujifunza kwa habari ya watoto, kwa habari ya malezi ya watoto, kwa habari ya tabia za watoto, kwa habari ya haiba za watoto na mambo mengi yanayohusiana na mambo yanayohusu watoto. Kama ambavyo nilivyokuwa nimesema katika vipindi vilivyopita, ninapozungumzia watoto wasio tu wale wadogo kabisa, lakini kwangu mimi ninawachukulia watoto kuanzia umri mwaka 0 mpaka kufika miaka 25. Yaani madam wewe ni mzazi au ni mlezi na una watoto, una vijana hapo nyumbani ambao wako chini ya usimamizi wako, hao wote tunaita ni watoto, na tuendelea kujifunza kila siku kuhusiana na watoto wetu. Niliyeko mbele yako ni yule yule Mwalimu Stella Mwakingili nikitokea EAGT Chamwino Morogoro kwa Mchungaji Peter Dennis. Ninakukaribisha sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo umekuwa pamoja na mimi nikifundisha kwa habari ya haiba za watoto au tabia za asili za watoto au temperament mbalimbali za watoto. Niliona tuzifahamu hizi tabia za watoto, hizi temperament, ili ziweze kutusaidia tunapokuwa tunawalea watoto wetu, ili tusije tukakosea, tusije tukawafanyia vibaya, ili tujue ile haiba zao au personality zao ni zipi, ili ziweze kutusaidia katika malezi ya watoto. Na kabla sijaendelea, nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako ambao umetuamsha, umetupa uzima hata siku ya leo. Umenikutanisha na msikilizaji na mtazamaji wangu huyu. Ni neema yako Mungu, ni upendo wako, sio kwamba tumestahili. Na tunapoenda kujifunza somo hili, naomba neema yako Yesu katufunike kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako Mungu usitupungukie, ukawe pamoja nasi, utufundishe kila mmoja wetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa mtazamaji, nitaendelea kwenye kipengele au haiba nyingine. Nimekwisha kufundisha, leo ni sehemu nyingine ambayo naenda kufundisha haiba ya phlegmatic na jinsi ya kumsaidia mtoto ambaye ana haiba ya phlegmatic au ana temperament ya phlegmatic. Hizi temperament kwa wewe ambaye inaweza kawa ni mara yako ya kwanza, hizi temperament nisema ziko nne. Tulianza na ambao ni masanguine, watu ambao ni wachangamfu sana, na nilielezea unaweza ukawa unaona watoto wako ndani, unaona kama ni watundu, unaona kama wana tabia fulani, kumbe ni watoto tu wachangamfu, yani haiba yao ni ya kichangamfu. Sasa unamleaje mtoto ambaye ni mchangamfu? Iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, unaleaje hawa watoto? Lakini pia tuliangalia wengine ambao ni mamelancholic, lakini na wenyewe tukawaona ni watu wenye hisia sana, ni watu wenye upendo sana, ni watoto wazuri, lakini wana uchungu sana moyoni, wanaweka sana visasi moyoni. Hasa unamsaidiaje mtoto ambaye ni melancholic? Lakini pia nilielezea. Lakini pia nilishaelezea kwa habari ya mtoto ambaye ni choleric, wala watoto wenye misimamo sana, lakini tuliona wana haiba za uongozi. Unaweza ukawatumia hawa watoto katika kufundisha, kusimamia darasa, yani wewe unakuwa haupo na bado wao wanaweza kamanage darasa na likaenda. Au uko nyumbani umesafiri, hata kama yupo dada yao mkubwa au kakao mkubwa, lakini akiwepo mtoto mwenye haiba ya choleric, kuna vitu utavikuta vimenyooka hata kwa umri wao. Kwa hiyo unaweza ukawaona ni watoto watundu darasani, ni watoto watukutu, lakini kumbe wewe kama mzazi pia nilikuwa ninafundisha ujitambue, kwa sababu haya mambo tunajifunza. Tulisoma maandiko mengi, tuliona namna ambavyo nikijitambua mimi kama mwalimu ninaweza kumsaidia mtoto, nikijitambua mimi kama mzazi ninaweza kumsaidia mtoto. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwanza wewe ujijue, hivi tabia yangu mimi ya umelancholic ninawezaje kuishi na mtoto ambaye ni choleric? Hivi tabia yangu mimi ya uphlegmatic nawezaje kuishi na watoto ambao ni wachangamfu sana wakati mimi ni mtu niliyetulia? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia, sababu kadri tunavyoishi tunasema tutapata hapa duniani mara 100 na uzima wa milele, ndivyo tunavyosema. Lakini naweza nikasema, mpendwa mtazamaji, wakati mwingine huo wokovu tulionao hatutazamii tu kwa ajili ya kuiona mbingu mpya na nchi mpya, lakini wokovu tulionao utusaidie hata namna ya kuishi hapa duniani, utusaidie namna ya kuishi. Nimesisitiza sana, hizi temperament tunazokaa nazo au tulizonazo ni za asili, hakuna anayeigiza. Sasa kama hakuna anayeigiza, sasa ndipo Roho Mtakatifu anaweza kawa anakufunulia kwamba wewe ni mtu wa namna gani na unatakiwa uishije na watu.
Bwana sifiwe sana. Wewe ni mtu wa namna gani? Kuna siku utaoa, kuna siku utaolewa. Tabia yako ndio itakayokukalisha kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kukaa na watu vizuri. Tabia yako ndio itakayokuwa inakuongoza. Kwa hiyo kama utashindwa kuishi na watu vizuri kwa sababu ya tabia yako, huwezi kumlaumu Mungu. Kwa hiyo sisi ambao tunamjua Mungu, sisi ambao tumeokoka, tunaenda extra miles, yani tunaenda mbali na ulimwengu wa kawaida. Ule ambao unasema mimi bwana, mimi tu nalopokaga tu. Swala sio kulopokaga tu, kwa sababu hata kama haujaokoka walopovu huwa hawapendwi. Mimi huwa tu mimi na msimamo bwana. Swala sio msimamo, tunautaka huo msimamo, lakini unasimama unamsimamia nani kwenye jamii? Yani umegomea nini? Bwana sifiwe. Kwa sisi tuende mbali, tupate hapa mara mia, tusisumbuke kwenye ndoa zetu, tusisumbuke kwenye kukulea watoto wetu, tusisumbuke kwenye kazi zetu, tusisumbuke kwenye jamii yetu kwa sababu ya tabia tu. Eti umeamua tu kusema mimi muongeaji, mimi friji langu haligandishi. Hata friji lako sawa haligandishi, lakini sasa hizi unatakiwa ugandishe. Inapokubidi kugandisha ligande, na Roho Mtakatifu anakusaidia. Lakini mbali ya hivyo, ndio maana tunajifunza vitu vingine nje ya theolojia, kujifunza saikolojia ili kutambua watu. Labda wewe unawezekana ukawa hujitambui, lakini kupitia somo hili uweze kujipata kidogo. Ni mchungaji, una huduma kweli na mapepo yanatoka, lakini kanisa halikui, wewe hujali watu. Kwa hiyo unapojifunza hivi, ninatusaidia. Wewe ni mama mchungaji, unatakiwa kukaa na watu, unatakiwa kuongea na watu, kanisa lako ni watu. Lakini ukisema mimi nina msimamo wako, utabaki wewe na familia yako. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo tunapojifunza hivi vitu, tuna watu mbalimbali tunaoishi nao katika jamii na ambao wanatakiwa kutusaidia, ambao wanatakiwa Mungu awatumie wao, kwa sababu connection huku duniani Mungu anatumia watu. Mungu hashuki kusaidia. So tunavyojifunza hivi vitu kwenye malezi ya watoto, tunalia, tunahangaika. Ni mara ngapi mmekuwa mkipiga watoto wenu? Kumbe ni kwa sababu wewe mzazi una hasira sana, wewe ni choleric pure, una mambo yako yamenyooka hivi kama rula. Kwa hiyo unagombana na watoto, unapigana mpaka watoto wanaondoka nyumbani. Una misimamo mikali hapo nyumbani, ukikohoa watoto wote wanaitika, una msimamo. Lakini kumbe huko ndani kuna katoto kengine unako kaharibu, kanakoitwa melancholic, kenye hisia kali, kanakotegemea baba afanye hivi, mama afanye hivi. Tunaharibu wenyewe familia zetu, tunaharibu wenyewe nyumba zetu, tunaharibu wenyewe jamii yetu, hata watu wakubwa tunaowajua. Kuna vitu vingi vimechangia kuwa hivyo walivyo. Lakini nataka nikwambie tu kidogo, tabia ya mtu wakati mwingine inajengwa na vitu vingi, lakini mojawapo huwa ni personality yake, haiba yake, ni yeye ni nani, yeye ni nani. Kuna watu hautakuja kuwaona kwenye eneo fulani. Bwana sifiwe sana. Mfano nikutolee mfano, mnatafuta MC wa sherehe. Hawezi phlegmatic akawa MC kwa sababu kwanza huwa hawaongei, ila sanguine unaweza kumpata, choleric kule unaweza kumpata. Yaani kuna kazi pia fulani mtu fulani hawezi kufanya. Nimetoa maelezo jana wakati namuelezea phlegmatic kipindi kilichopita kwamba unapotaka kufanya kazi ya kishushushu ya kipelelezi, phlegmatic ndo anayeweza hizo kazi. Bwana sifiwe sana. Tumesema ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa akili, lakini ni kwa asili wanapenda kufukunyua fukunyua mambo. Sasa anaweza akapata siri nzito kwa sababu ya ukimya wake unamsaidia kunyamaza. Lakini huyu sanguine mwenye maneno mengi, mcheshi, marafiki wengi, anaongea akumbuki hata ameongea nini, atatoa siri zote, atatoa siri, hataweza. Kwa hiyo personality zetu zinatubeba. Lakini kitu kingine, kwa nini nimesema malezi ya watoto kulingana na haiba zetu? Tabia zetu pia zimeweza kubadilishwa na malezi. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtoto alikuwa mwongeaji sana, lakini akapata mzazi anaweza kumpunguzia kuongea kidogo. Wote tunapenda, watu wote tunawapenda, wanaongea, wasioongea, wenye upendo wa dhati, wenye mipango iliyokamilika, wote tunawapenda. Lakini malezi yana sehemu kubwa ya kumtengeneza mtoto awe wa aina gani. Viongozi wakubwa tunaowajua wametengenezwa na personality, wametengenezwa na malezi, na aina za uongozi wao zimebebwa na personality, kwa maana ya haiba zao, au tabia zao za asili, lakini pia zimebebwa na malezi. Lakini kitu kingine, hivi tulivyo tumebebwa na experience za zamani, past experience, vitu vya nyuma tumeishije ishije, yaani hali ya misukosuko ya maisha imetushape, tunaonekana hivi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yale tuliyoyapitia nyuma, tulipitia mazuri, tulipitia mabaya, tumefanyaje, tumepambana mpaka tumefika, na yenyewe akatushape. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kutufanya hivi tulivyo huwa ni dini. Dini, ulitokea dini gani? Mpaka sasa hivi unaabudu wapi? Kwa hiyo kutakuta kuna watu wa aina fulani mnaowajua wa dini fulani huwa wako very smart. Bwana asifiwe sana. Wako very smart. Hata unavyoenda kanisani ni tai wamenyoosha nguo very smart. Kuna wengine utawaona wamevaa vazi la aina fulani. Dini inaweza kumshape mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unajua hawa watu. Lakini pia mazingira. Aliyekulia mjini na kijijini ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Sasa mazingira yanavyobadilika, mtu anaweza kabadilika, lakini mtu personality yake, yani ukimwacha kwenye mazingira sasa yale ya uhuru, kale katabia kanarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kale katabia huwa kanarudi. Yaani sanguni wa vijijini na sanguni wa mjini ni wanafanana. Bwana asifiwe. Sasa tunapoangalia haya, tunaangalia ule uzuri wa hii haiba au personality au tabia za asili ili kurahisisha, lakini pia tunaangalia mabaya yake ili tuweze kumsaidia sasa huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza kufikiria mtu kama melancholic, yeye kila siku anaona kushindwa tu. Yaani ukimwambia jaribu hiki siwezi, jaribu hiki siwezi, anaona kushindwa. Yaani unapompeleka form 1 anajiona kabisa ana 4 yake ya form 4. Kwa nini aone hivyo? Wakati choleric anaona kushinda tu. Yaani hata ungemwambia huu mlima unaweza kauvunja vunja kwa siku moja, anasema ngoja nijaribu. Lakini anagundua kwamba amejaribu, amevunjika na mikono, ameumia, choleric amepambana, lakini amejaribu. Kwa hiyo unapowalea hawa watoto, unamjua huyu mwingine siwezi, na kwa kama mama siwezi, baba siwezi, lakini huyu mwingine angalau anajaribu. Kwa hiyo utatengeneza watoto wako kwa kuwalea. Kwa hiyo kitu cha kwanza mwanao alicho nacho, hazina alionayo ni temperament alionayo. Yaani temperament nilionayo mimi ndio inayonifanya nikufikie wewe. Inawezekana nisingekuwa nayo hii, nisingekufikia wewe. Ile asili Mungu aliyoweka ndani yangu ndio inayonifanya niongee nikufikie wewe. Inawezekana ningekuwa siko kwa asili hii, nisingeweza kuongea na nikakufikia. Bwana sifiwe. Mchungaji wako temperament alionayo ndio inayokufanya ukae hapo, ulelewe hapo. Mwingine akifika atasema simuwezi huyu mchungaji. Lakini kumbe wewe na mchungaji wako mmemechi, wewe na bosi wako mna uwezo wa kumechi na mkaishi. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Kuna ndoa zingine zilishavunjika siku nyingi. Mtu anasema jamani, mbona huyu mtu yuko hivi ana upendo sana? Lakini wewe ndio imekushinda kwa sababu huendani na hiyo tabia au haiba ya mwenza wako. Kwa hiyo ninapofundisha malezi ya watoto, naomba ninapofundisha tujitafakari sisi, tutafakari watoto wetu, tuwasaidie ili tuweze kuishi vizuri hapa duniani na huku tukisubiri uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Vitabu hivi vitakuwa vinapatikana kuanzia siku mbili tatu, tutawasiliana, utakuwa unavipata. Vipo vingine ambavyo nimeviandika vya malezi ya watoto, vipo vingine vya rafiki wa kuambatana naye utavipata. Lakini inawezekana haya masomo uliyakosa, yale ambayo yamepita, tuko sehemu tayari ya mbali sana, ninamalizia mtu huyu ambaye ni watu phlegmatic. Kama utahitaji kujifunza zaidi, kama kwa simu unaweza ukapiga simu 0752 37 61 73. Lakini pia unaweza ukatembelea akaunti yangu ya Facebook ambayo ni Stella Mwakabi Mwakingili. Pale unaweza ukapata linki ya masomo ambayo yanakuwa uploaded kwenye YouTube ya Sibuka. Ninatuma pale ili mtu apate mchanganuo. Andika tu Stella Mwakingili kama inavyoonekana jina hapo, utapata hayo masomo, utajifunza kuanzia mwanzo, lakini pia ili somo unaweza ukalipata kuanzia sasa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza na kuendelea kutazama TV yetu hii ya Sibuka na kipindi hiki kizuri cha watoto. Na niliyo mbele yako nishajitambulisha na naitwa Mwalimu Stella Mwakingili kama inavyopita kwenye runinga yako. Barikiwe sana, Utapiga simu, utauliza swali. Niende moja kwa moja sasa nisome Biblia katika kitabu kile cha Mithali. Mithali 10 mstari ule wa pili. Nisome ule mstari wa kwanza kwanza. Biblia inasema Mithali 10 mstari wa kwanza. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. 6. Baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kichwa chake mtu mwovu. Nataka kuongea sasa kwa habari ya phlegmatic. Kipindi kilichopita tulimzungumzia huyu mtu ambaye ana temperament ya phlegmatic, na hawa watu nilisema wana uwezo mkubwa wa akili, lakini wanapenda sana kuahirisha mambo. Nisema wanapenda sana kupuuza mambo. Moja ya vitu ambavyo ukiwa na mtoto mwenye sifa hizi utaenda kumsaidia ni watu ambao wanapenda kuahirisha mambo, lakini kwa jambo kubwa alionalo maflegmatic ni kupuuza mambo. Phlegmatic anapuuza sana mambo, yaani haendi na wakati. Yaani wewe unamwambia tukutane saa 6, anakuja saa 8. Unamwambia ibada inaanza saa 1, ndio wale wanaokuja saa 4, na wala hajisikii vibaya, wala sio pepo, yuko hivyo. Ni watu ambao wako slow, ni watu ambao ni wapole, kwa kweli ni wapenda amani. Ukikutana na phlegmatic, nilikuwa nafundisha mahali fulani nikasema ukiolewa na mume ambaye ni phlegmatic, yani hata akikupiga usiku kucha, hata ukiwa unalia, watu wote wanaweza wakamsaidia phlegmatic kwamba wewe mama utakuwa mkorofi sana. Umepigwaje na phlegmatic? Kwa sababu ni wapole, ni watulivu. Hata madarasani ni wapole, ni watulivu. Ukiwa nao Sunday school ni wapole, ni watulivu. Unaweza ukamwacha kwenye kiti ukaenda kuchota maji na ukarudi ukamkuta amekaa hapo hapo tu kama alikuwa anapiga piga fimbo yake, ametulia hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mzazi kama ni choleric, usije ukafikiri hilo ni lizube, sio zube. Kama sio mgonjwa, kama sio hana matatizo mengine, phlegmatic kwa kweli ni watoto watulivu, ni watu watulivu, hata akiwa mtu mzima hawana maneno mengi hata mara moja, ila ni wapuziaji, ni watu wenye dharau, ni watu ambao ni wabishi, hawapendi kuwatia moyo wengine, wanaona wao tu ndo wanaojua. Kwa hiyo ujeuri unaweza kukaa ndani yake. Anasema bali jeuri humfunika kichwa chake mtu muovu. Yaani kuna kauovu kanaweza kakatokea kwa phlegmatic anapokuwa amekaa amejientertainisha, sijui niseme. Yaani hii tabia ameichukulia. Anaweza mwingine kutumia hiyo hali ya upole, lakini pia anaweza kuwa ni mtu shushushu anayefuatilia mambo ya watu. Kwa hiyo leo nataka tuangalie vitu ambavyo unaweza ukafanya kumsaidia mtoto huyu phlegmatic. Lakini nisema pia ni wagumu kuomba msamaha, wanapenda kupokea zaidi kuliko kutoa. Kwa swala za utoaji, mambo ya sadaka, phlegmatic ni mgumu sana, kwa sababu pia wakati mwingine huwa ma phlegmatic lakini ni kama ni walimu au ni mwanafunzi, wako vizuri sana kwenye hesabu, wako vizuri sana kwenye sayansi. Yaani akikaa chini anataka kusolve yuko peke yake peke yake. Akikosea hajiutii, na wala akikukosea wewe hajiutii. Yaani ni mtu ambaye yeye anaweza kaumiza yeyote. Bwana sifiwe. Nilisema hawa watu hata ukimkopa anaweza asirudishe, lakini hata wewe mwenyewe pia ikifanikiwa ukamkopa, kwanza kwanza ni mgumu kukupa. Yaani ukifanikiwa ukamkopa ana uwezo wa kukusamehe na wala asiwe na shida. Nilisema pia ukimfanyia fujo phlegmatic unajipa shida. Yaani ukajipange ukasema naenda siku kumsuta sijui phlegmatic, utamsuta, utaongea naye, huwa anaingilia huku, yanatokea huku. Nitoa mfano ule wa puto, ukimjaza phlegmatic ana mirija mingi, yani anatoa tu, hata akumbuki umemfanyia. Kwa ana uwezo mkubwa wa kuignore. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kutoa mfano mmoja japo hauhusiano na malezi ya watoto, kwamba kuna mama mmoja alienda nyumbani kwake, alikuwa mjamzito, alienda kujifungua kijijini. Aliporudi alimkuta mume wake ameoa mke mwingine. Ila siku anafika alikuta mke wake Mume wake yupo kazini, kwa alimkuta yule mama pale nyumbani. Yeye alivyofika akaambiwa na majirani, mmeo ameoa, mmeo ameoa. Temperament ya phlegmatic, hayo mazingira ina uwezo wa kuvumilia. Yaani amerudi kutoka kijijini na katoto kake, lakini amefika nyumbani amekuta mume wake ameoa mke mwingine. Kwa hiyo hakujali maneno ya watu wengine huko nje. Alifika tu nyumbani akajitambulisha kwa yule mke mwingine, akamwambia mimi ni wifi yako. Kwa hiyo akakaa pale nyumbani wakiwa wanamsubiri mume wake, kwa akahudumiwa kama wifi, akakaa na mtoto wake mpaka mume wake akarudi, yuko ndani ana amani, wala hajapaniki wala hajapambana. Bwana asifiwe sana. Je, wewe ungefanyaje? Umetoka huko kujifungua, hata kama ni baba umetoka kazini huko, ulikuwa kikazi, umerudi ukakuta mkeo ameolewa. Je, ungefika pale ungefanyaje? Lakini akabaki akawa na utulivu. Sisemi kiliendelea nini, ila huo mfano jaribu kupata picha, wewe kwa tabia yako ungefanya nini? Ungeua mtu, ungepiga makelele, ungejinyonga, ungefanyaje? Lakini alikaa kwa utulivu mpaka amemsubiri mume wake. Phlegmatic anaweza, melancholic hawezi, choleric angeua, sanguine angepiga makelele. Kwa hiyo huo mfano nitaka nikulete uweze kupata picha. Maamuzi yako unayofanya kwenye mambo fulani ndiyo yanaweza kukuonyesha wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu ukimfanyia fujo wala hawana shida. Nilisema kwenye mambo ya mapenzi na love affairs, wao huwa hawajali issue za mapenzi. Yaani kwao wengi sana wamekuwa masingomaza, wamekuwa masingofaza. Yaani mtu tu anaamua kuzaa zaa, afu anakusanya watoto wake anawakalisha, hataki mke, hataki kukaa na mume. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye mambo ya mapenzi hapendagi sana kuumizwa umizwa. Yaani ukimuumiza anaweka pembeni na wala alimsumbui tena. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio maana nataka haya mambo niliyoongea ambayo ni mabaya kwa phlegmatic, ndio maana nataka niyaongee. Unawezaje sasa kumsaidia, mambo ya kumsaidia mtoto ambaye ni phlegmatic kwa upande ule ambao sio sawa sawa. Lakini hawa ni mapeacemaker, ni watu wa amani sana, kwa sababu kwanza ni watulivu, maneno yao ni machache. Kwa hiyo ule uzuri wao sasa tunaufanyia kazi. Lakini tunapokuja kwenye hiki kipengele ambacho ni changamoto, tunafanyaje ili kumsaidia huyu mtoto? Kwanza afundishwe kuukomboa wakati. Kama ambavyo nilivyosema, wao huwa hawaendagi na ratiba hata siku moja. Kwanza mara nyingi hata mashuleni watu wanasema amka sijui saa 11, sijui lala saa ngapi. Yaani wao wako slow, hawaendagi na muda, hawajali. Anailisha mambo. Anajua kabisa timetable ya leo ni kusoma somo la mathematics. Hesabu leo nasoma. Yeye anaamua tu akakaa kidogo akasema anasoma physics. Kwa hiyo hawana msimamo. Anaweza kawa na nia, nikimaliza form 4 nitasoma kombi fulani. Kifika njiani anagairi. Inawezekana pia amemaliza chuo, ameenda kusoma kozi fulani, baada ya muda akatafakari, akajitafakari, akaachana na hiyo kozi, akaenda kwingine. Yaani sio watu ambao wana vitu vinavyoisha. Kwa hiyo kuahirisha mambo, tumwangalia sanguine kwamba anaahirisha mambo kwa sababu ana mambo mengi. Sanguine huwa ana mambo mengi. Ana mambo mengi ambayo hayaishi. Ana mambo mengi hayaishi. Lakini mtu phlegmatic ana mambo mengi, lakini yote anaahirisha kwa sababu hajali hata kama hayajafanikiwa. Lakini pia mtoto ambaye ni phlegmatic akatazwe kuahirisha mambo. Mchukue mwanao, mfano unaweza kawa nyumbani, mtoto huyu anaosha vyombo, wakati huo anaosha vyombo anaanza kudeki, amekaa kidogo anataka afue, amekaa kidogo amekumbuka homework. Sasa afanye kitu gani? Kwa hiyo afundishwe, akifua amalize hiyo kazi ya kufua, kama anadeki amalize kudeki. Utawaona hawa watoto pia. Kwa hiyo akatazwe, afundishwe kutokuahirisha mambo. Jambo lingine, wasaidiwe sana kupunguza kupuuza mambo, kwa sababu kupuuza mambo ni hatari. Anaweza kupuuza mgonjwa ambaye anaumwa. Unaweza kuwa hapa nyumbani, ndio maana kuna watu mme, mke, mtoto anaumwa, anatetemeka. Simu unaumwa, subiri kesho, hiyo homa tutapima kesho. Huo ugonjwa tutapima kesho. Wewe ukiwa phlegmatic, usipuuze sana mambo. Utakuta watu wamekufia huko ndani.
Mtu anakuambia nimechoka, mtu anakuambia siwezi, lakini wewe unaona hapana, mimi huyu atakuwa anajifanyisha. Kwa hiyo hawezi kuwa anajifanyisha, lazima uwe unajali. Kuna wazazi, mke anaweza kawa anaumwa uchungu, anamwambia asubiri tu, subiri kwanza, subiri. Asubiri nini? Wewe baba, asubiri nini? Ajifungulie nyumbani. You don't care. Mama anajifungulia wapi? Nyumbani. Kupuuza mambo, na hasa vile mambo vidogo vidogo ambavyo yeye anaona havina mantiki. Lakini kwenye maisha watumishi wa Mungu, vile vitu vidogo vidogo tunavyoviona sio vya maana vya kuvipuuza, ndivyo ambavyo wakati mwingine vimeharibu hatima zetu. Unapuuzia muda, unapuuza wageni, unapuuza neno, unapuuza kila kitu. Lakini hivyo ndivyo vimetuharibia, tumeshindwa hata kufanya vizuri kwenye malezi ya watoto wetu. Usipuuze neno. Umeambiwa mwanao ana tabia hii, usipuuze. Bwana asifiwe. Bora ukaifanyie kazi kama ulivyo una tabia ya kufanya ufukunyu, kuchambua, ila usipuuze haraka haraka. Lakini pia natamani kuambia wazazi, kuna watoto wako nyumbani wanasumbuliwa sana na ishu za mapenzi. Mtu ambaye ni phlegmatic, yani yuko tayari sana kuwa single. Yani tena kama wanaume wengi hawajaoa, maflegmatic wanaume wengi hawajaoa. Sasa natamani mzazi uipate hii. Unaweza ukaiona hii kwa mtoto wa kwanza, au kwenye familia yenu mkiwa na haka katabia, utaona mjombake alikuwa haoi, kaka yake hajaoa, nani naye hajaoa, dada yake amezaa nyumbani, hataki kusumbuka yani na wanaume, ameamua tu kujenga nyumba yake, amekaa amekusanya watoto wake, mimi nitakuwa nazaa tu watoto hapa. Hapana, kuolewa na kwenyewe kuna heshima yake. Bwana sifiwe. Itokee kwamba bahati mbaya ulizalishwa, lakini huyu phlegmatic yani hajali, amezalishwa na wengi unakuta amefika mahali anakata tamaa tu, mimi nitakuwa nazaa tu hapa nyumbani, labda umri umeenda, lakini hajali sana. Kwa hiyo asaidiwe kuvunja hata hiyo roho ya usingomaza, asaidiwe kuambiwa umuhimu wa malezi ya wazazi wawili kwa watoto wake, ili isije ikamvaa hiyo roho, kwa kuwa yeye anapuuza sana ishu za mapenzi. Kwa hiyo anaweza kawa ni mtu wa kuachika na kuolewa, kuachika na kuolewa. Unaona? Sasa mzazi una nafasi kuona familia yako huwa ikoje, familia yako huwa ina trend gani? Je, kwanza mtoto wa kwanza wa mwisho, hata uliowalea wanaendaje? Je, wengi wako kwenye hilo kundi? Wakati mwingine unaweza kufikiri ni mapepo, kumbe unatakiwa udili pia na kiki tabia cha huko. Sasa wakiwa watu wazima sana, miaka 25 anakaribia kuoa, ushauri ni mzuri kwa mzazi. Ushauri ni mzuri. Hata anapoolewa umsisitize, kavumilie, kaishi na mwenzio vizuri. Sema mimi mwanaume bwana nitapata wengine. Hata kama hajaokoka, lakini wewe mzazi unaweza kumsaidia mtoto asiwe mtu wa namna hii, kwa sababu hakuna anayependezwa na kuwa na hiyo tabia ya kuwa mzazi mmoja. Nilifundisha kwa habari ya malezi ya mzazi mmoja, ni changamoto sana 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 sana. Jambo lingine ambalo mtoto huyu ambaye ni phlegmatic anatakiwa afundishwe na azuiliwe ni kuwa mbishi. Kuwa mbishi. Yaani kuna watoto wanabisha, yaani kuna watoto wanabisha. Unamwambia sasa hivi kafagie uwanja, anaenda anafagia. Hicho tu. Baadaye anaanza kusema, unamuuliza kwa nini hujafagia uwanja? Kitu kidogo tu, kwa nini hujadeki? Sasa mimi ningetoa wapi deki? Kwa yani ligi, yani lazima ligi. Jamani, wewe hujui deki lilipo? Kwani liko wapi? Yaani ni kitoto kimekaa tu kubishia. Hata ungemwambia viatu viko wapi? Viatu gani? Wakati yeye mwenyewe ndio viatu vyake. Yaani mradi tu mpambane. Yaani ubishi inakera sana. Yaani wengine ndio maana wanaambuliaga vibao. Yaani sasa utawapiga utawamaliza huko ndani. Ni wabishi na wanatakiwa wafundishwe. Hiyo roho pia waikatae. Yaani isiwatawale, kwa sababu wewe utabishana na bosi wako, utabishana na mchungaji wako, utabishana na wazee wa kanisa. Hata akiwa mbishi hadi kwenye michezo tu ya mpira wa miguu, si watambonda, watampiga wenzie. Mbishi, yani kila kitu mbishi. Na anaweza kawa hiyo pia akianza kuitwa mbishi, hilo jina tu akipewa shuleni kwamba mbishi, linaweza likamfanya hata asiwe na amani shuleni. Wewe kila kitu unabishia, kila kitu unabishia. Haiwezekani. Kwa hiyo afundishwe, asaidiwe. Yaani ukimuona tu nyumbani pale unamwambia mimi nikiongea usinibishie. Sababu kesho anaweza kawa mke wa mtu, kisha anakuwa bora hata mwanaume. Wakati ule nilisema wakati nafundisha hizi personality au haiba, kuna zingine nilikuwa nayo na afadhali hata hii awe nayo wa kike.
Yaani unaona kabisa afadhali hata hii akiwa nayo wa kiume. Kuna vitu vinaingiliana ambavyo ukiviona kwa mtu wa jinsia fulani, mtoto wa jinsia fulani, vinakuwa vina hatari zaidi kuliko mtu wa jinsia nyingine. Kwa hiyo pia afundishwe na akatae roho ya ubishi. Kitu kingine ambacho phlegmatic anatakiwa kuomba Mungu amsaidie, na wewe pia mzazi umsaidie, afundishwe kuomba msamaha, kwa sababu yeye ni jeuri kwa asili. Yaani ile hali ya ukimya, kuna karoho ka kiburi na ujeuri kanapandika ndani yake. Kwa hiyo wewe mzazi msaidie kuwa mnyenyekevu mtoto wako, mwambie tu maandiko, yeye anapenda zile heri wenye upole, sijui atafanyaje, lakini mfundishe pamoja na kuwa na upole, lakini aweze kuwa mtu mnyenyekevu anayeweza kuomba msamaha. Lakini pia afundishwe ku appreciate wenzake, kuona wenzake pia wanafanya vizuri, kwa sababu phlegmatic wengi ni kama wana wivu, wanataka mafanikio yao, yani mafanikio yote mazuri yawe yao, ila mabaya ya ndo yawe ya wenzake. Kwa hiyo asaidiwe, afundishwe. Kuna vitoto tu vidogo kinaweza kikaja nyumbani kasema, ah, fulani amenunua begi lenyewe limeandikwa tu Benteni tu. Sasa wakati yeye mwenyewe kila siku anakuomba wewe umnunulie hicho kibegi cha Benteni. Kuna chata zile watoto wanazipendaga pendaga zile, sijui limeandikwa nini, sijui nini. Unaona kabisa anabeza begi, lakini sio kama anabeza begi yani hajalipenda, ameona tu kama vile yule mtu astahili. Kwa hiyo kaka kitu kikaona mpaka aje kuwa mtu mzima. Nimesema tabia ya mtu inaathirika na malezi, inaathirika na personality, tabia asili, inaathirika na mazingira, inaathirika na past experience, vile vitu tulivyopitia huko nyuma. Kwa hiyo wewe utakuwa umefanya sehemu yako kama mzazi, na usinyamaze unapoona tabia fulani hivi za watoto. Mtoto ni mbishi, mtoto huwa hawezi kufurahia mafanikio ya wenzake. Huyo mtoto sio wa kumwacha hivi hivi. Kuna siku hata mdogo wake au kaka yake atakuwa amefanya vizuri, hata mpongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyumba moja nilikuwa nimeenda, kuna kaka alikuwa ni mkubwa, mdogo wake alikuwa hafanyi vizuri, lakini bahati nzuri akafaulu mtihani wa darasa la 4. Alikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini alifaulu mtihani wa darasa la 4. Kwa hiyo matokeo yametoka hapo pale nyumbani, wazazi wanasema jamani, tunamshukuru Mungu, mdogo wetu, mdogo wako amefaulu, wewe hongera sana, napongeza. Yule mtu akasema, sidhani huyo atakuwa amefanyiwa huyo. Alikuwa hajui hata kuandika, hamna kitu huyo amefanyiwa huyo, hamna. Akasema tutaona la 7. Unaona? Sasa wewe mtoto unamwona tabia hii, hata kama sio phlegmatic, lakini tabia kama hiyo ninakwambia sanguine asingeweza kufanya, kwa sababu yeye anafurahia na mafanikio ya wengine. Lakini ni rahisi sana phlegmatic kufanya hicho kitu akabeza tu, tena bila sababu ya msingi. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu jambo hilo sio zuri. Bwana asifiwe sana. Naweza nikapeleka pia kwa Habili na Kaini. Wale wazazi kwanza walikuwa na watoto wawili tu. Unaweza ukapata picha. Kwa nini tunasema haya mambo tusisitize? Watoto ni wawili tu, Habili na Kaini. Mwingine akachagua kuwa mkulima, mwingine akachagua kuwa mfugaji. Lakini hila ikaingia ndani ya Kaini, akaanza kumuonea wivu mdogo wake mpaka anakuja kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wivu na chuki isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo tusaidiane wazazi, tusaidie watoto wetu, Mungu awasaidie. Sijui wewe unao wangapi, lakini mwingine unakuta una mtoto mmoja tu, lakini huyo huyo amekuwa mdebwedo. Hapana, mbona ukatumia nguvu zako nyingi ukawafundisha, wakasaidiana, kesho na kesho kutwa haupo, watabaki wao, wapendane, wajaliane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa ninafundisha zile dondoo, nilisema hivi, jitahidi mzazi uhakikishe watoto wako wanapendana ukiwa hai. Usitegemee ukifa ndo waanze kupendana. Wapendane watoto wako ukiwa hai, na uone huyu anampenda mwingine na huyu anampenda mwingine. Ukiona mmoja wapo anachepuka kwenye misingi ile uliyofundisha kupendana, huyo mshughulikie, kwa sababu baada ya wewe kuondoka, huyo ndo atakuwa mwiba. Kuna mwiba, kuna kila familia kuna kamwiba kanatokea. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo afundishwe kwamba msamaha, phlegmatic afundishwe kuishi vyema kwenye mahusiano. Aambiwe kabisa huyo unaenda kuishi naye ni mtu aina hivi, ukamvumilie. Lakini vile ni wagumu kupokea mambo, ni vizuri sana mzazi Muda wote kama unamsaidia mtoto kupata vitu vya kujifunza. Sasa ndo yale masomo ninayofundisha kwamba mzazi wewe una kitu gani unachotaka uwape watoto wako, au hauna jipya. Unasema leo nakaa na watoto niwafundishe. Unataka kuwafundisha nini? Una nini? Misingi yenyewe ya Kipentekosti unaijua? Vitabu vya Biblia unavijua? Huvijui. Sasa unamfundisha ili aelewe nini? Hauna unachomfundisha. Kwa wazazi tujae maneno ya kuwafundisha watoto wetu. Mungu atusaidie, tuko busy sana, hamna muda wa kukaa na watoto wenu. Lakini hizi tabia zinatuhusu sisi ili tuweze kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Asaidiwe pia kama ni kiongozi, na awe kama ni kiongozi na ni msaidizi, ajitahidi sana kujifunza kuwa mnyenyekevu, kwa sababu atafukuzwa kila kampuni, kila ofisi, kila mahali hatakaa, kwa sababu hakuna bosi anayependa mfanyakazi ambaye ni mjuaji. Bwana sifiwe sana. Hakuna bosi anayependa mfanyakazi ni mjuaji. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaelekeza watoto wetu. Unakaa na watoto wetu wale ambao ni wadogo kabisa, wajifunze jinsi ya kukaa katika hali ile ile ya utulivu, lakini pia wana uwezo wa kuishi vema na watu. Lakini jambo ambalo unatakiwa kumsaidia pia mtoto, kumbuka watoto ni peacemakers, wana uwezo wa kutuliza ghasia, wana uwezo wa kusolve mambo. Hebu kitengeneze hicho, kuza hiyo hali. Bwana sifiwe. Nilikuwa natoa mfano fulani kwamba unapolea watoto wako wakiwa wadogo, wewe unaweza ukawa unaishi mahali fulani, waambie tu watoto wako tuvunje hii nyumba turudi kijijini. Kuna watoto wako wengine watasema turudi, mwingine atasema tusiuze. Yaani una gari, sawa, gari yako ni nzuri au ni mbaya, wewe waambie tu hii gari siipendi, hebu tununue nyingine. Watoto wako wengine watakwambia nunua nyingine, wengine watakwambia usinunue. Kwa hiyo pima watoto wako pia kwa habari ya uelewa na uwezo wa kuargue, uwezo wa kutoa kufanyaje, kukusaidia kukusaidia wewe kuargue wetu. Kwa hiyo nimekosa neno la Kiswahili, lakini uwezo wa kutengeneza hoja. Watoto wako wana uwezo wa kutengeneza hoja, kwa sababu phlegmatic ukimtengeneza kuwa mtu wa kutengeneza hoja, akija anakuambia daftari limeisha, anakuambia story fulani, mtengeneze kumuuliza maswali, mtengeneze kuweka hoja zake vizuri, kwa sababu utakuwa unajenga ile hali yake nzuri ya kutoa ushauri. Ni washauri wazuri, hawana makuu, hawana makuu. Japo tatizo moja la phlegmatic linaweza likatokea mkiwa na kesi mbili linamhusu phlegmatic na akatokea sanguine kiherehere anataka kuibeba hiyo kesi, ni rahisi kumtupia zigo. Yaani unajua ile kumtupia mtu jumba bovu, yaani kapambane nalo. Kwa hiyo hata ukienda kumuuliza jambo hatakuwa wazi sana, ila anaweza akakutupia jambo. Kwa hiyo akifundisha vizuri anaweza ikawa ni mshauri mzuri sana, anaweza ikawa ni mtengeneza amani. Watu penye amani, penye ugomvi, mwite phlegmatic ndo anayeweza kutuliza, kwa sababu nasema Biblia inasema neno gumu linaongeza ghadhabu. Sasa neno au tusi linapoongeza ghadhabu, ukimwita phlegmatic, yeye huwa hana maneno magumu kama ya choleric. Unaenda kusuluhisha mahali, unaambia tatizo na wewe ni mjinga sana. Sasa hilo neno huwezi kuwa unatumia wakati unaamua kesi. Kuna maneno utakuwa yanatafutwa ya busara. Kwa hiyo busara nyingi ziko kwa maflegmatic. Na hata akizeeka phlegmatic kijijini, kijijini kabisa, hajasoma sheria, hajasoma nini, kesi nyingi wanakuwa wanazipeleka kwa wale wazee wa kijiji. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mtoto ambaye ni phlegmatic, ni vizuri kumsaidia aka kaeneo, kwa sababu tunakahitaji sana. Migogoro iko mingi kwenye jamii, tunawahitaji hawa peacemakers. Umefrustrate, wewe ni melancholic, una hisia kali. Ukienda kwa phlegmatic ukaanza kuongea, mimi hapa biashara zangu, phlegmatic anaweza katulia tu, yani atakusikiliza kweli. Ukaongea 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 mpaka hasira yako ikaisha, mpaka ukapata utulivu, ukaongea, baadaye sasa nakupa jibu.
Ni watulivu kwa namna hiyo. Lakini huwezi kuwa na jambo lako umeenda kumwambia mtu mwenye temperament ya melancholic, unaanza tu kumhadisia, anakusaidia na kulia. Unaenda kumhadisia mtu kama sanguine, unaanza tu kumhadisia, ameshakukatisha, ameshakupa na suluhu hapo, wewe hata hujamaliza. Unaweza kanielewa hawa watu wa aina hii. Kwa hiyo mtu ambaye ni phlegmatic ni watu wa amani, ni watu wapenda amani, tuwasaidie, wana uwezo mzuri, lakini maeneo yale ambayo anatakiwa arekebishe ni jambo jema sana phlegmatic akirekebisha ili aweze kufaa sana katika jamii tulionayo. Basi mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kipindi hiki, na ulikuwa na mimi Mwalimu Stella Mwakingili tangu nilipoanza kufundisha hizi haiba nne zinazoweza kutusaidia kulea watoto wetu. Nilianza na temperament ya sanguine, nilianza na nikaja choleric, nikaja na melancholic, na leo pia nimefundisha kwa habari ya jinsi ya kumsaidia mtoto ambaye ni phlegmatic na jinsi ya kukaa nao. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo vingine kutoka hapa Sibuka, lakini kipindi kijacho pia nitakuletea kwa ufupisho maeneo ya imani na tabia zingine, umuone sanguine anafanyaje, kwa sababu wote wanne nimefundisha. Sasa nitakuwa nasema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi kwa swala la imani. Unapomfuatilia mtu mwongofu mpya ambaye ni sanguine, tumeshaangalia kwamba hivi ukimfuatilia mwongofu mpya ambaye ni phlegmatic uwe mvumilivu, kwa sababu kwanza hawaokoki haraka haraka, na hata akiokoka lazima umfundishe sana. Mungu akubariki sana. Kabla sijamaliza kipindi hiki nitaenda kumshukuru Mungu, lakini usisahau kutupigia simu, kutuma message yako, kutupa ushauri, kutupa maoni. Tutafurahi kusikia simu yako, tutafurahi kupokea message kutoka kwako. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe uliyetuumba unatujua hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Leo hii Bwana tumejifunza kwa habari ya tabia mbalimbali kwa kipindi cha vipindi vingi. Tumejifunza Mungu, wewe ni Mungu uliyetuumba, lakini unaweza kutengeneza haiba zetu zile za ndani, tukawa tumekombolewa, tumehamishwa kutoka ufalme wa giza na sasa tupo kwenye ufalme wa nuru. Tusaidie Mungu kuishi kama watu wa nuru. Asante kwa ajili ya mzazi, asante kwa ajili ya mtoto huyu anayenitazama na kunisikiliza. Ninaomba ukamtengeneze aweze kufaa kwenye ufalme wako. Roho wako Mtakatifu akamfundishe zaidi ya hivi ninavyofundisha. Asante Mungu kwa ajili ya kunitumia kwa ajili ya wakati wote ambao nimesimama Mungu mbele ya watu wako hawa. Ninawaombea neema yako ikawafunike waliosumbuka katika ndoa kwa sababu ya tabia hizi za asili, ukarudishe mahusiano mapya. Waliovurugika katika familia, ukarudishe familia zao njema. Sante Mungu kwa sababu utatupa neema nyingine ya kuwepo tena mahali hapa tukikusikiliza, tukijifunza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru na kulibariki jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote, nikiomba na kushukuru. Amen. Basi ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV. Kwa mawasiliano unaweza ukanipigia, lakini pia kama utahitaji somo hili tunaweza kuwasiliana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.